السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia swala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, fa innal falaha kull al falah fi ittiba'i hadi nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika kufaulu kupo katika kufuata mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumfuata yeye ndiyo kumfuata na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'atu rasul sallallahu alayhi wasallam ta'atu rabbil alamin, kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo kumtii Allah jalla wa ala. Man yuti'i rasul faqad ata'a Allah, al-aya. Mwenye kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam amemtii Allah jalla wa ala. Sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam maisha yake yote alikuwa akifanyia kazi Qur'an, alikuwa akikifanyia kazi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha lamma su'ilat Aisha radhiyallahu anha, alipoulizwa Aisha radhiyallahu anha baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anaulizwa kuhusu tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqalat kana khuluquhu alquran, au kama qalat radhiyallahu anha, akasema ilikuwa tabia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Qur'an. Kwa hivyo basi, ukitaamal kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ukisoma kwa kutadabbar, kwa kuzingatia, utakuta kuna sehemu nyingi Allah subhanahu wa ta'ala anaturudisha katika taa ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Walihadha qala al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, na kwa hili basi akasema al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala kama alivyonakili al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi as-Sarim al-Maslul, yaqul rahimahullahu ta'ala, au nadhartu fi al-mushaf, nilitizama kwa kutafakari katika mushaf, fawajadtu ta'ata ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fi 33 mawdhi'a, nikakuta taa ya mtume sallallahu alayhi wasallam, yani ayat ambazo zinazungumzia kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam ipo katika sehemu 33. Miongoni mwa sehemu hizo, katika baadhi ya sehemu, katika baadhi ya ayat, Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea katika njia ya kwamba atakayempinga mtume sallallahu alaihi wasallam basi hatari yake ni kuuvaa moto wa jahannam, wal iyadh billah. Yakulu Allah subhanahu wa ta'ala: Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yushaqiqi rasula, ambaye atampinga mtume sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kuwa umebainika kwake yeye uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata isiyokuwa njia ya waumini, nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza kule alipoelekea, wanuslihi jahannam, na tutamuingiza jahannam, wasaat masira, na imekuwa mbaya jahannam kimarejeo. Katika mawadhi nyingine Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kwamba si sawa, haiwezekani mtu akawa ni mu'min kama hajamfanya mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiyo hakimu, ndiyo mwenye kuhukumu mambo, akayahukumu mambo yake kupitia mtume sallallahu alaihi wasallam. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Hapana, na hapa kwa Mola wako, la yu'minun, hawatoamini hao, hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanya wewe ndio hakimu, ndio mwenye kuhukumu mambo, fima shajara bainahum, ay fima ikhtalafa bainahum, katika yale ambayo wametofautiana baina yao. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, kisha wasipate katika nafsi zao uzito kwa yale ambayo waliyohukumu, wayusallimu taslima, na wajisalimishe kujisalimisha. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha sisi na anatuelezea Allah jalla wa ala kwamba si sawa kwa mu'min kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amehukumu jambo, jambo limeshahukumiwa, ikawa una wewe khiari ya kufuata, kwamba ima ufuate au usifuate, uyafuate yale ambayo ni mepesi kwako, yale ambayo ni mazito uyaache. La, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Al-aya yaqulu subhanahu wa ta'ala, wama kana limu'minin, wala haikuwa kwa mu'min mwanaume, wala mu'minatin, wala mu'min mwanamke, idha qada Allahu wa rasuluhu amra, atakapohukumu Allah na mtume wake jambo, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, kuwa wana wao khiari katika jambo lao, kwamba hili tulifuata kwa sababu jepesi kidogo, au hili haliendani na wakati wa sayansi na teknolojia, tuache kwanza. La, haitakiwi uwe na khiari katika yale ambayo amehukumu Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Jambo hili walilifahamu kulifahamu masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, walidhalika aflah, na kwa hilo basi wakafaulu radhiyallahu anhum. Masahaba radhiyallahu anhum kwa kuelewa msingi huu ikawa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwapa nusra. Warada fi sahihain, mpatikana katika sahihi mbili, Sahih Bukhari wa Muslim, an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, toka Umar radhiyallahu anhu alisema Umar siku moja wakati analibusu al-Hajar al-Aswad, لما قبل الحجر الأسود رضي الله عنه فقال والله إني لا أعلم أنك حجر، نابك الله سبحانه وتعالى، أما والله إني لا أعلم أنك حجر، وقد أنا أبوس الحجر الأسود، أما والله إني لا أعلم أنك حجر لا تضر ولا تنفع، mimi ninafahamu kwamba wewe ni jiwe, hudhuru wala hunufaishi. Walaula anni raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qabbalak ma qabbaltuk, lau kwamba mimi sijamuona mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anakubusu wewe, mimi nisingekubusu. Huu ni unyenyekevu wa hali ya juu, akijua kabisa lile ni jiwe na halina litakachomfanya, lakini yaf'al li'annahu ra'a nabiy Allah sallallahu alayhi wasallam yaf'al dhalik, kwa sababu amemuona mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anafanya hivyo. Kadhalika laqad akhraja al-imam Abd ar-Razzaq katika musannaf yake rahimahullahu ta'ala anna rajulan qala li ibn Umar, mtu mmoja alisema kumwambia Abdullah ibn Umar, kama anamuuliza anamtaka rai kwamba kuntu ana wa sahibu li fi safari, likuwa mimi na rafiki yangu katika safari, fa atmamtu ana wa qassara huwa, mimi Nikatimiza swala, nikaswali kwa kutimia rakaa nne, nikaswali rakaa nne. Wa qassara huwa, na yeye rafiki yangu akafanya kasr kama ilivyokuwa sunna katika safari kufanya kasr katika zile swala ambazo zinafanyiwa kasr katika kuswali. Akamwambia radhiyallahu ta'ala anhu, bal atamma huwa wa qasarta anta. Namna ambavyo radhiyallahu anhu alivyokuwa mkali katika sunna, ambaye bal atamma huwa, yeye ndio katimiza, sababu asaba sunna, sababu kapatia sunna. Wa qasarta anta, wewe ndio umefanya kasr, kwa maana umekosea sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio jambo la sawa na ndio sababu ya kufaulu fi dunya wal akhirah. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, swala la kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio uhakika wa kuufuata mwenendo wake sallallahu alaihi wasallam, na kumfuata yeye sallallahu alaihi wasallam haikufuata sunna zake kuna thamarati nyingi, kunayo matunda mengi sana. Wale ambao hawajayatekeleza hayo, kwa maana kuyafuata mafundisho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamekosa matunda hayo adhimu, makubwa na matukufu. Atamassuku bi sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam lahu thamarat adida, ina matunda mengi. Miongoni mwayo al-amnu min alwuqu'i fi al-ikhtilafat al-madhmuma, kusalimika kutokana na kuingia katika ikhtilafat, khilaf zenye kusemwa vibaya. Mtu anasalimika na khilafat, ikhtilafat zenye kusemwa vibaya kwa kufuata kwake mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Irbad bin Sari radhiyallahu anhu singeni kwenu nyinyi, na katika hadithi hii anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, hakika mambo yalivyo, atakayeishi miongoni mwenu fasayara ikhtilafan kathira, ataona ikhtilafu nyingi, ikhtilafu nyingi, tofauti nyingi, Waislamu watatofautiana sana. Fasayara ikhtilafan kathira. Utafikiri Mtume sallallahu alaihi wasallam suil, kama vile aliulizwa kwamba kaifa najati ya Rasulullah, sasa sisi tutaokoka vipi? Fadhakara da wad-dawa sallallahu alaihi wasallam, akataja ugonjwa na dawa yake. Faqal alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin. Alhadith. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazimianeni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa waongofu. Sunna ndiyo sababu ya kuokoka na ikhtilafat. ولهذا قال الإمام ابن رجب الحنبلي رحمه الله تعالى في جامع العلوم والحكم، أمسيما الإمام ابن رجب الحنبلي رحمه الله، هذا إخبار منه صلى الله عليه وسلم بما وقع في أمته بعده، huku ni kutolea habari kutoka kwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, bima waqa fi ummatihi ba'da, kwa yale ambayo yametokea katika umma wake baada yake yeye, min kathrati al-ikhtilaf fi usuli ad-din wa furu'i, katika kukithiri katika wingi wa ikhtilaf katika misingi ya dini na katika matawi yake, wa fil a'mal wal aqwal wal i'tiqadat, na katika matendo vile vile katika maneno aqwal, katika kauli na katika itikadi. Wa hadha, akasema al-Imam rahimahullah, wa hadha muwafiqun lima ruwiya anhu, na hili linaafikiana katika kwa yale yaliyopokewa kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, min iftiraqi ummatihi ala bid'in wa sab'ina firqatan, na hili linaafikiana na yale yaliyopokewa kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika iftiraq ya umma wake ala bid'in wa sab'ina firqa, kutofautiana katika makundi 70 na kadhaa, wa annaha kullaha fi an-nar, na kwamba makundi hayo yote ni katika moto, illa firqatan wahidatan, Isipokuwa kundi moja tu, wa hiya ma kana alayhi wa ashabu, na lile ambalo limekuwa juu yake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake radhiyallahu ta'ala anhu. Walidhalika fi hadha alhadith, anaendelea kusema al-Imam rahimahullah, walidhalika fi hadha alhadith amara inda al-iftiraq wal-ikhtilaf bitamassuki bisunnatihi wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. Na kwa hivyo basi akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kutokea iftiraqi hii na ikhtilaf kushikamana na mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wa makhalifa wake waongofu min ba'di, baada yake yeye. Kisha akasema rahimahullah, was-sunna, na sunna hiya at-tariqul masluk, ni njia ile yenye kufuatwa. Fayashmalu dhalika at-tamassuka bima kana alayhi, na inakusanya hiyo kushikamana na yale ambayo walikuwa juu yake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa wa khulafauhu, yeye na makhalifa wake ar-rashidun waongofu. Min al-i'tiqadat, katika mambo ya i'tiqadat, wal a'mal, na katika mambo ya a'mal, wal aqwal, na katika aqwal. Wa hadhihi hiya sunnatul kamila, na hii ndiyo sunna iliyokuwa imekamilika. Walihadha kana salafu rahimahumullah qadiman, na kwa hivi basi walikuwa wema waliotangulia zamani, la yutlikuna isma sunna, hawaliachilii jina la sunna illa ala ma yashmalu dhalika kullah, isipokuwa katika yale ambayo yanakusanya yote haya, al-i'tiqadat wal aqwal wal a'mal. Hadhihi hiya sunna, huu ndio mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma ba'da dhalika ibadallah, i'lamu anna at-tamassuka bis-sunna yahtaju ila as-sabr. Fahamuni kwamba kushikamana na sunna, kushikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kunahitaji subira ya hali ya juu. Kushikamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenendo wake yeye, ni jambo lenye kuhitajia subira ya hali ya juu. Na hivyo basi ulama kadiman walikuwa wakiwahusia watu kushikamana na subira katika jambo la sunna la mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, kwa sababu anayeshikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfahamu kwamba innahu gharibun fi hadha zaman, yeye ni mgeni katika zama hizi. Kama qala dhalika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anna al-islam bada'a ghariban, Uislamu umeanza ni mgeni, wasayaudu ghariban kama bada, na utarudi hali ni mgeni kama ulivyoanza. Lakini akatupa bishara Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqal fatuba lilghuraba, fatuba lilghuraba, basi khair au aljanna kama qala alulama lilghuraba, ni kwa wale ambao wataonekana siku hiyo ni wageni. Basi isbiru ala sunna, fanyeni subira katika sunna. Kama qala al-imam al-Auza'i rahimahullah, isbir nafsaka ala sunna waqif haythu waqafa alqaum, izuie nafsi yako, ihbis nafsak ala sunna, izuie nafsi yako katika sunna, waqif haythu waqafa alqaum, na simama pale waliposimama watu. Ma ajmala ma qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, ma ajmala ma qala Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, uzuri ulioje wa yale aliyosema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah kama tasliya kwa sahibu sunna katika zama zake na katika zama hizi zaidi. Mtu wa sunna atakiwa kufanya subira. Yaqulu rahimahullah, wathbut bi sabrika tahta alwiyati alhuda fa idha usibta fa fi ridha arrahmani waj'al kitab Allahi wa sunana allati thabatat silahaka thumma sih bi janani man dha yubariz falyuqaddim nafsahu aw man yusabiq yabdu fi almaydani wansur kitab Allahi wa sunana allati جاءت عن المبعوث بالفرقان، وانصر كتاب الله والسنن التي أو واصدع بما قال الرسول ولا تخف من قلة الأنصار والأعوان، فالله ناصر دينه وكتابه والله كاف عبده بأمانه، لا تخش من كيد العدو ومكرهم فقتالهم بالكذب والبهتان، وجنود أتباع الرسول ملائك وجنودهم فعساكر الشيطان. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.